Zinakuja nyuma yetu. Naamini madiwani walioko mbele yangu na mbele ya baraza hili kuna mengi wameahidi katika kata zao. Katika robo zilizopita kuna waliotekeleza na ambao hawakutekeleza. Mimi naamini kwamba katika robo tatu ambazo zimebakia, naamini watajitahidi na kutekeleza yale ambao wameahidi katika kata zao. Maana yake ni kwamba watakapoyatekeleza ni manufaa kwa wanachama wa chama changu na wanachama wa vyama vingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, nashukuru kwamba amani ipo, lakini amani hiyo ni ya kuvumiliana. Maneno haya niliyapanga kuyazungumza mwenyekiti ya kamati ya ulinzi na usalama mkuu wa wilaya akiwepo. Mheshimiwa, huko nje kuna vurugu ambazo zinaendelea chini kwa chini ambazo uvumilivu wetu ndio unaofanya unaona kwamba kumetulia. Kuna vurugu za kushusha bendera zetu za vyama vya upinzani katika maeneo ambayo tumeridhia bendera zetu ziwepo tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kuna nguvu inayotumika kushusha bendera hizo kwa nyumba kupigwa mawe. Mfano mzuri, mwanachama wangu mmoja sehemu za Chumbageni, Nguli, alikuwa ameweka bendera nje nyumbani kwake. Nyumba imepigwa mawe usiku wa tarehe 24 kuamkia tarehe 26, akipigiwa kelele kwamba shusha bendera vinginevyo nyumba tutaichoma moto. Kwa usalama wake akashusha bendera, akawa amepata amani pamoja na familia yake. Lakini yote yanakujaje haya? Kuna mtoto mmoja anaedeka kama kwamba yuko peke yake, hataki kuona wenzake wakikua. Mtoto huyu ni Chama cha Mapinduzi, anadeka. Deko hili analipata wapi? Kamati ya ulinzi na usalama ipo, inakuwaje? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tuwe na amani katika wilaya yetu. Amezungumza katibu wa Chama cha Mapinduzi kwamba wembe ni ule ule, lakini na sisi tunasema tuweke mpira katikati ya uwanja bila kubebwa na mbeleko ya gunia wala ya shuka la aina yoyote, tuone nani atapenya katika nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nimalizie katika hili.